Hivyo. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuna baadhi ya waajiri wamekuwa na tabia za kuwahamisha wafanyakazi bila kuwalipa stahiki zao ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Sisi katika mkoa tulishaagiza waajiri wote kuhakikisha wakati wanapanga kumhamisha mtumishi yoyote kwenye eneo lake la kazi wawe tayari wameshatayarisha maslahi yake. Aidha, nitoe wito kwa taasisi zingine za serikali na binafsi kuhakikisha stahiki za watumishi wao waliopanga kuwahamisha wapewe stahiki zao ili kuepusha minung'uniko kutoka kwa wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, rushwa ni adui wa haki na palipo na rushwa hapana huduma bora. Wafanyakazi wote ni muhimu tukawa wazalendo, kukataa rushwa katika sehemu zetu za kazi. Aidha, kwa wale watumishi ambao wataendelea kupokea rushwa, vipo vyombo vya serikali ambavyo vitachukua hatua kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Na aidha, TUCTA mnalo wajibu na jukumu la kuhakikisha kuwa mnawakumbusha wafanyakazi wote madhara ya kupokea na kutoa rushwa. Ndugu wafanyakazi, nchi yetu kwa sasa imeingia katika wimbi la mmomonyoko wa maadili katika maeneo yetu sisi miongoni mwa jamii, na hivyo hatuna budi kutenga muda kwa ajili ya kutoa malezi bora kwenye familia zetu na jamii kwa ujumla. Aidha, kila mtumishi ana wajibu wa kuhakikisha anakuwa karibu na watoto na kufuatilia mienendo yao. Turudi kwenye mila na desturi zetu za zamani ya kuwa mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, hivyo jukumu la kumjali mtoto ni letu sote. Mkoa unatoa wito kwa wananchi na taasisi za dini, shule kwa pamoja kupiga vita masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, ikiwa ni hatua muhimu kuimarisha ustawi wa jamii yetu. Hali kadhalika, mkoa unapinga na unatoa wito kwa waajiri kuhakikisha maeneo ya kazi ni salama na hayana viashiria vya unyanyasaji wowote wa kijinsia katika maeneo yetu ya kazi. Ndugu wafanyakazi, mtambua kuwa maadhimisho haya sitaweza kujibu yote yaliyoelezwa na viongozi wa TUCTA na katika risala yetu. Malengo, milango bado iko wazi kuja na tukajadiliana pamoja kuhakikisha masuala mbalimbali yaliyoelezwa ambayo yapo chini ya uwezo wetu tukayapatia ufumbuzi kama mkoa wa Mbeya, lakini yale ambayo yanahitaji utatuzi wa kisera na kisheria yote tutayafikisha katika mamlaka zinazohusika.